Ambayo inakwenda kupigwa hapo Jumamosi, na atakuwa na mengi ya kutuambia. Je, mechi hii anaionaje kutokana na kikosi cha Simba kilichovurugika na hasa hasa mashabiki kukata tamaa au kukatishwa tamaa na timu yao? Mambo vipi brother?
Fresh tu, ni aje?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Unaizungumziaje mechi ya Simba na Yanga?
Mechi ya Simba na ASEC Mimosas, mimi kwa upande wangu naizungumzia kwamba hii mechi na credit sana nampa Simba kwa perform hii mechi.
Kwa nini unampa Simba kuperform hii mechi na ukiangalia hapa nyuma tu mechi zake hizi amekwenda kufanya vibaya ndani tu katika ligi yetu ya ndani?
Tukiangalia ASEC Mimosas pamoja na Simba, sawa. Simba anapokwenda kwenye mechi za kimataifa, Simba anabadilika sana.
Ndio.
Unapoangalia performance za mechi zake zote za kimataifa, Simba unamchukulia kama anacheza kwenye ligi ni tofauti na Simba unapomchukulia anacheza kwenye mechi za kimataifa. Pale ndio unakuta Simba anapokuwa mkubwa kwenye nyanja za kimataifa ni kwa sababu hizi game za kimataifa anajua kucheza nazo.
Na kwa nini anakuwa na mfumo huo?
Mfumo wake ni kwamba ni vipi, kwamba yeye saizi anachokiangalia ni kwamba Simba anatafuta jina kwenye anga za kimataifa. Ni kwamba saizi Simba anachotaka kuweka level ya kuweka ushindani na zile timu kubwa.
Ndio.
Kwa sababu hata tukiangalia malengo ya Simba kwa msimu, kwa mwaka huu 2023 tu 24 ni kwamba kwenye hizi klabu bingwa aweze kufika nusu finali. Sasa ukiangalia timu inayotaka kufika nusu finali lazima iweke effort nyingi sana kwenye hizi mechi za hatua za awali ili iweze kuperform kufika huko.
Ukiangalia kocha ambaye alikuwa anajaribu kujitahidi kufanya kuwapeleka Simba viwango vya juu au katika nyanja za kimataifa, na ndio huyo ambaye ni Robertinho ambaye amemfukuza. Je, una matumaini gani na kocha huyo aliyeingia sasa hivi na mfumo wake?
Kwa kocha ambao waliochukua timu sasa hivi na kuibeba kulingana na Robertinho ameondoka, ni kwamba kuna Hussein Matola pale pamoja na huyu kocha mwingine huyu wa magolikipa. Ni kwamba wale sio makocha wabaya, ni kwamba wao wana viwango vile vile, kwamba yule kocha wa magolikipa ana uwezo kuwa kocha mkuu, leseni yake inamruhusu. Huyu Matola ameenda kusoma, naweza nikampa Simba 70% kwa wale jamaa 30%.
Na kwa nini uipe ASEC Mimosas asilimia 30?
Naipa ASEC Mimosas 30% kwa maana gani? Simba anapokuwa kwenye hizi mechi za kimataifa, Simba anakuwa anafanya vizuri sana kukompea na hizi mechi zake za ligi, kwa sababu Simba anajua kucheza vizuri na hizi mechi za kimataifa. Anaweza kutumia vizuri uwanja wake nyumbani.
Ndio.
Kukompea ASEC Mimosas, ASEC Mimosas naye vile vile na unapomkuta nyumbani kwake ana uwezo mzuri sana wa kuchezea uwanja wake wa nyumbani. Lakini anapokuja kwa nchini Tanzania hapa, Simba anakuwa ni better than ASEC.
Umempa Simba asilimia kubwa ya kushinda mchezo huu, lakini tukiangalia hapo katikati ni timu ya Simba kidogo imekuwa na mkanganyiko katika kwenye uongozi pia na wachezaji. Je, hii kwa nini umeweza kuipa asilimia nyingi hivyo?
Mimi naamini kwa mechi ya Simba na Yanga ambayo ndio ilileta mkanganyiko wote mpaka sasa hizi kukuta kwamba baadhi ya wachambuzi wanaizungumzia kwamba Simba iko vibaya na inaweza kafanya vizuri na ikawashangaza wengi sana katika mashindano haya ya kimataifa.
Ndio. Umesema ASEC Mimosas si mbaya, lakini umempa asilimia chache. Na kwa nini umeipa asilimia chache kutokana na kikosi chake naye pia ni kizuri?
ASEC Mimosas kule kwao Ivory Coast, ukiangalia kwamba Ivory Coast inatisha. Ivory Coast sio kwa wachezaji wa nyumbani au timu zake za pale ndani. Ivory Coast anatisha kwenye timu yake ya taifa kwa sababu ana wachezaji wengi ambao wapo nje ya taifa lao lile, wanacheza mechi za kulipwa. Ndio wale wanarudi wanakuja kuichezea Ivory Coast. Kwa hiyo Ivory Coast, unapozungumzia Ivory Coast unazungumzia timu yao ya taifa. Lakini kwa timu kama ya ASEC Mimosas, ASEC Mimosas yenyewe ile wanaichukulia kama kituo cha kulelea watoto watoke pale wauze. Ni kama wachezaji wao wengi ambao walikuwa wanaifanya ile ASEC Mimosas. ASEC Mimosas, ukiangalia ASEC Mimosas ya mwaka jana ni tofauti na ASEC Mimosas ya mwaka huu, kwa sababu watu wengi sana wamewauza.
Ndio.
Kwa hiyo wanawazalisha watu wengine. Ni kwamba sasa kama unawazalisha watu wengine, ina depend na uzoefu, na mashindano haya ya kimataifa nayo yanahitaji uzoefu vile vile.
Unahisi kwamba ASEC Mimosas kikosi chake kina mapungufu sehemu gani?
Kwa ASEC Mimosas kwa hivi karibuni sijaweza kuifuatilia vizuri, lakini jinsi ninavyoiona kwa jinsi ilivyo na hapa katikati imestruggle sana kupata matokeo.
Na naiona kwamba hii mechi inaweza kwenda kupoteza kwa sababu Simba sio kama mbovu vile. Simba amepoteza mechi moja na kusali mechi moja. Simba hakuweza kufungwa.
Ndio.
Lakini ASEC Mimosas ameshafungwa mara mbili pale kwake.
Ukiangalia sisi kuona kwamba ASEC Mimosas kwamba anaweza akatumia fursa hiyo kupata matokeo ya ugenini.
Inategemea na formality ya mwalimu jinsi ilivyo. Sawa. Ya Robertinho ni tofauti na hii Simba ya saizi ambao yupo Matola na mwalimu mwingine mgeni. Tofauti. Wao wana mifumo yao wanakwenda kutumia na ASEC Mimosas ana mifumo yake. Ila mimi ninachoamini kwamba Simba ina watu wazoefu wengi wa kucheza hizi mechi za kimataifa.
Basi hayo ndiyo ya mchambuzi wetu ambaye amekwenda kuchambua na kuelezea mechi ya Simba na ASEC Mimosas ambayo atakwenda kupigwa hapo kwa Mkapa siku ya Ijumaa.